Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Eti niambie. Hawa. Kwa nini unalia? Eti toa basi mikono usoni tukutazame. Hmm? Hawa. Usilie bana. Tulikuwa tumekaa, ulikuwa umekaa vizuri unasikiliza pale kati tunaongea na mama. Ghafla tukasikia unalia. Kwa sababu gani ulikuwa unalia? Hmm? Eti. Sema basi. Umehurumia mama wakati analia? Umemhurumia mama?
Eh.
Au kuna kitu gani? Hebu niambie. Au kuna kitu tumeongea kibaya labda kimekukwaza?
Mwana mama analia.
Ah, umemhurumia mama wakati analia.
Mm.
Ah, pole, nyamaza. Haupendi kumuona mama akilia.
Mm.
Lakini sasa analia kwa sababu yako wewe.
Mm.
Hmm?
Mm.
Mm. Anakuhurumia wewe ndio maana unaona analia. Sawa.
Mm.
Usilie sana sasa, kichwa kitakuja kuanza kuuma. Sinaona sasa mishipa inazidi kusimama. Sawa.
Mm.
Unatamani kula nini kununulie? Hmm?
Mm.
Unatamani kula nini kununulie? Sema tunachotamani chochote. Taja vyote unavyotamani.
Sitamani chochote.
Hautamani kula?
Eh.
Kwa nini?
Hamna kitu.
Au nikununulie chips?
Ah, ah.
Hautaki chips?
Mm-mm.
Una hamu na kitu gani sasa?
Sitaki chochote.
Umekula kwani mchana?
Mm.
Umekula chakula gani?
Nipe viazi.
Viazi.
Mm.
Kwa umeshiba.
Mm.
Kwa hiyo wakuletee nini sasa cha kunywa? Unataka kunywa nini nikuletee?
Nimeshiba.
Umeshiba.
Mm.
Ah, basi angalia mbele, muangalie ile pale tuongee, sawa eh?
Aya.
Ah, unasoma darasa ngapi?
Darasa la tano.
Upo darasa la 5?
Eh.
Sasa pole kwa maradhi.
Asante.
Hem, tusimulie. Mara ya kwanza kabisa unaanza kujisikia tofauti ilikuwaje? Tusimulie kuanzia mwanzo kabisa, sawa?
Haya. Nilisikia nani upele kichwani
Wapi? Ambayo wapi mtu gusa hapo tuone.
hapa.
Ambapo ndo kuna uvimbe huo.
Eh.
Nyanyua kichwa juu, usiiname.
Nikaanza kuuma, mama akawa ananikuna. Eh.
Yaani kama umelala mzima, asubuhi kaamka ukaona kama kuna kipele.
Eh.
Ghafla tu ndo kikaa kinawasha.
Mm. Eh.
Mama akamwambia nikune.
Eh.
Alikuna na nini?
Alikuna na kitana.
Ehe, wakati anakukuna ulikuwa unaona muwasho hivi kama kinawasha washa.
Eh.
Ulikuwa unajisikia vizuri jinsi kinavyokuna.
Mm.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nikaenda shule.
baada ya kwenda shuleni hali ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje wakati njia nzima unatembea unaenda shuleni, mpaka unasoma, mpaka unarudi jioni, liliendelea kuwasha ile kidonda?
Eh.
Ulikuwa unafanyaje wakati uko shuleni? Ulikuwa unafanyaje baada ya kuona kwamba panawashawasha?
Nikarudi saa 4 nyumbani.
Kwa sababu gani ulirudi sana?
Kilikuwa kinaniuma.
Baada ya hapo?
Niliporudi nyumbani kikaendelea hivyo hivyo mpaka kikakuwa hivi.
Maana yake haukupelekwa hospitalini.
Ah, ah.
Siku hiyo hukuenda hospitalini.
Mm-mm.
Ulivyorudi nyumbani ukamwambia mama kichwa kinazidi kuuma, akasemaje?
Mama akanani
Akafanyaje? Sema. Mama akafanyaje? Usilie bana, sema. Ukilia sana kichwa kitauma hicho. Mama akafanyaje? Sawa. Sema basi. Endelea kuongea. Kuna watu wanakutazama hapa. Mimi naamini watakusaidia, utaenda hospitalini, utatibiwa, utakuwa sawa.
kikaendelea kuuma.
Sasa mama ulimwambia? Ulimwambia akakujibu vipi?
Kama kesho kutwa tukaenda hospitali.
Kwa maana yake toka siku hiyo haukwenda tena shuleni. Mkakaa siku mbili nyumbani, siku ya tatu ukaenda hospitalini. Baada ya kufika hospitalini
Waka
wakafanyaje? Angalia basi mbele watu wakuone. Au egamia hapo kwenye kiti. Egamia hapo usichoke mgongo. Akafanyaje? Sawa. Simulia basi. Hospitali ulivyoenda wakakufanyia nini? Au hawakukutibu?
Na wakampa tu majibu.
Walikupima lakini? Walivyokupima wakakwambiaje?
Hakuniambia kitu chochote.
Wakampa mama majibu. Wakamwambia una shida gani? Sawa. Walimwambia mama una shida gani? Ulienda na mama peke yake au na baba pia? Ulienda na?
Na mama.
Kwa mkarudi nyumbani. Urudi nyumbani hali ikaendelea kuwa ngumu. Au alikupa dawa ukanywa?
Kunipa dawa.
Ukarudi bila chochote. Ulivyorudi nyumbani hali ikawaje?
Hali ikaendelea hivyo hivyo.
Maumivu yakazidi kuwa makali. Baada ya hapo, hii ilivimba siku gani hii kidonda? Ilivimba siku gani? Ilivimba haraka haraka au taratibu taratibu?
Taratibu.
Taratibu. Lakini kwa sasa hivi hapo unaona uzito mkubwa kichwani.
Hata kulala siwezi.
Maumivu yanakuwa ni makali. Ushawahi kugusa hiyo sehemu iliyovimba?
Sasa hivi naumia.
Ukigusa unaumia. Lakini mwanzo ulikuwa ukigusa unasikia ugumu kama jiwe ama tu ni nyama linyama lilaini. Unasikia nini? Ugumu kama nini?
Kimelainika.
Imelainika. Sawa sawa. Sawa. Kuna watu wanakutazama hapo, unawaambiaje sasa hivi?
Msaidieni.
Waambie yote. Waambie kila kitu wakuelewe. Mimi naamini watakusaidia.
Msaidieni. Kinaniuma.
Eti unakuwa unatapika sana. Saa ngapi, usiku au mchana?
Usiku, mchana.
Mama ananiambia kwamba eti mkiwa mpo ndani ukianza kuumwa sana na yeye halali, anaanza kulia tu.
Tunalia wote. Tunalia wote.
Mnakuwa mnalia wote na mama. Sasa pole.
Asante.
Mnakuwa mnalia hadi panakucha.
Kiniachia na nalala.
Kwa mfano, inaweza kukuuma kwa muda gani? Kwa muda gani mfano? Labda inaweza kukuuma kwa lisaa au dakika tu kadhaa inapoa.
Kinakuwa
Kinauma muda mrefu au muda mchache?
namna ni mchache tu.
Yeah. Sasa tunataka tujue jinsi ambavyo unajisikia ndani yako. Inakuwa kama inavuta.
Kinavuta.
Kwa mama wakati analia naona analia, nani anakuwa anamsemesha mwenzake, anamtuliza mwenzake?
Mama yeye anaendelea kulia.
Alafu wewe unamwambiaje?
Hata simwambii chochote.
Isha kutokea siku moja mmewahi kukesha kwa sababu ya maumivu makali? Yaani hadi asubuhi unashindwa kulala. Kwenye maisha yako ndoto yako kubwa ilikuwa ni nini kama ungekuwa mkubwa? Kwenye maisha yako ulikuwa na ndoto gani? Ulikuwa unatamani uje uwe kuwa nani? Sawa. Macho yako ndo siku zote yako hivyo hivyo ama yamevimba?
Hivi hivi.
Eti macho yake ndio yako hivi hivi au yamevimba? Maana sasa unajua tatizo kama hili wengi wao huwa likiwaathiri sana, Lina asili hadi macho, ushangaa macho hadi yanatoka nje kabisa. So nimeona yako sawa kawaida, lakini nikaona kuna utofauti kama ya kwake yametoka hivi kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeuliza kujua kwamba yako hivi hivi au vipi. Mtazamaji, geuza kichwa. Ah, okay. Pole. Geuza hivi, angalia kule. Angalia kule. Check. Angalia kule. Waone mishipa hii. Mtazamaji, ukitazama vizuri hapa, fanya close up waone ndugu zetu. Ukitazama vizuri hapa unaona kuna mshipa mnene kama mkono yani. Yaani mshipa umevimba kabisa, lakini pia huku mishipa imetoka, alafu pia geuka na huku upande wa pili. Huku pia umeona mishipa imesimama sana, na huu ndo uvimbe wake ambao ni wa kansa. Hii yote hii bana ni kansa. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba hili tatizo sina hakika kama liko kwenye ubongo, ni kansa ya mishipa. Yaani ni kansa ambayo imetokea kwenye mishipa yake ya damu. Na ndio maana ukiangalia hapo unaona sehemu za uvimbe huu upo kwenye mishipa sana sana. Lakini pia ukitazama hata hapa mbele unaona huu hapa mshipa upo, yani umetoka hapa umenyooka kabisa huko. Kiasi kwamba hata labda akiwa anapata maumivu makali sana, hii mishipa inasimama yote, yani kichwa chake kinakuwa kimevimba mishipa. Sasa hii ndo hali ambayo anapitia sasa hivi hapa, na ni binti mdogo maskini ya Mungu, kama ambavyo umemsikia mama yake alivyosema, ana kila sababu za kusaidiwa, bado ana ndoto, bado anatamani kuyaishi maisha, ana kila sababu za kuendelea kufurahia maisha yake. Tumsaidie kadri tuwezavyo. Namba za simu hizo hapo chini katikati, zichukue, ni za familia yake, tumchangie aweze kwenda hospitalini afanyiwe matibabu. Mimi naamini akienda hospitalini atafanyiwa matibabu, ingawa mama yake ametuambia kwamba hili tatizo ni stage ya 3 ya kansa. Sasa hatujajua kwamba ni kweli stage ya 3 au labda hakuelewa vizuri, hatufahamu. Eti hili tatizo limeanza kukuuma wewe muda mrefu sana, lina mwaka au labda miezi 7 au 8? Mwaka halijamaliza, si ndio? Haijamalizika. Haijamalizika mwaka, si ndio? Sawa ndugu zangu, tumchangie tuwezavyo. Umeona amedhoofika, mwili wake umeisha kwa sababu ya hili tatizo, na nadhani unafahamu kwamba kansa huwa ina tabia kunyonya mwili wote, yani kiasi kwamba inamtafuna mtu paka yani mwili wote unaisha, alafu hili tatizo lazidi kukua na kukua na kukua. Kabla halijamfanya kuwa vibaya, naombeni tuungane kwa pamoja, tuchangishe kadri tuwezavyo, tuokoe maisha ya huyu mtoto, kwa sababu wanasema kwa jinsi ambavyo unamsaidia binadamu mwenzako, basi unaifanya kazi ya Mungu moja kwa moja, unakuwa umefanya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu anatakiwa ifanye, kwa sababu hichi ni kiumbe chake, lakini wewe umemsaidia majukumu yake, utakuwa miongoni mwa watu ambao watabarikiwa sana. Mimi naitwa Zahir Hussein, namba za simu ziko katikati hapo. Tunakwenda kuzungumza na shangazi, tujue naye kwa upande wake ana taarifa vipi ya hili tatizo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.